Wake na mwanadamu, ndivyo vivyo hivyo hufanya. Haleluya! Ndio maana yamkini alikuwa amelala tu kwa sababu ule upepo usingetokea, au kama wao wangeweza kufanya kama wao wakafika salama. Jaribu kufikiri upepo ule ungetokea ikawa shwari, si ndio? Bila jambo pale kutendeka ama Kristo Yesu kufanya jambo lolote, unafikiri ingetokea nini? Pengine wasingeona thamani ya Kristo kuambatana pamoja nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini baada ya jambo lile kutokea, wanashangaa, kumbe kwenye maisha yetu ambayo tunaishi ya kumtumainia Bwana na kumtumikia Mungu, tunapaswa tutambue ile thamani ya Kristo ndani yetu na kuliitia jina lake, na hatupaswi kuogopa. Anawauliza, hamna imani bado? Yamkini mahali hapa ni mtumishi wa Mungu mzuri, umekombolewa na kazi ya msalaba, unaimba unasema kwamba atukuzwe Bwana. Namshukuru Mungu kwa sababu nyimbo zimeimbwa, wale wavunaji wale wameimba, na ile kwaya nyingine iliyovaa sare wakaimba, lakini yote walikuwa katika hali kumtukuza nani? Kumtukuza Bwana juu ya matendo yake makuu. Sasa unasema kwamba hafananishwi na jambo lolote. Haleluya! Ni kweli hafananishwi na jambo lolote kwa habari ya maisha yetu tunayoyaishi. Kama kuna mahali unapaswa kutokuogopa, ni kwa kuwa tu umemtumania Bwana kwenye maisha yako, ni kwa kuwa tu unaitambua kazi ya msalaba. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya! Kwa kazi ile ya msalaba ni sababu toshelevu tu ya wewe kuweza kusimama na kutembea kifua mbele, ukijua ya kwamba mahali nilipo ni mahali sahihi. Lakini usiishie tu hapo, utambue ni jinsi gani ya kumwendea Bwana. Hao wanafunzi wa Yesu life, kama wasingetambua ile thamani ya Kristo Yesu ambaye wamembeba, yamkini angetokea makubwa kwao. Yamkini umeokoka, unamtumikia Mungu, lakini kuna mambo ambayo hayaendi. Umeshindwa kusimama kwa zamu yako, kulitia jina la Kristo Yesu kwa habari ya maisha yako, kwa habari ya familia yako, kwa habari ya huduma ambayo Bwana amekuwekea ndani yako. Umejawa na hofu, lakini neno linasema usiogope, usiogope, usiogope. Hupaswi kuogopa kwa mahali ambapo Mungu amekupa kusimama na Mungu amekuamini. Usijidharau. Haleluya. Bwana amekuweka mahali hapa katika huduma hii ya GIT kwa makusudi, haupo kwa bahati mbaya. Haleluya. Na hupaswi kujiona mnyonge. Jana tukapata neema ya kuzungumza na baba wa mahali hapa. Katika kusemezana kwetu, actually ilikuwa ni ibada ile. Haleluya. It was special for us. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasema kuna watu ambao haitazami ile thamani ambayo yuko nayo. Sawa? Anasimama anasema, Bwana mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wananchi, je, mnaelewa? Anasema Bwana mimi ni nani? Mimi ni nyanya tu. Bwana tusaidie. Na hiyo inakuwa ni pointi ya kwanza kujidevalue wewe na kujiona kwamba huwezi hata mahala ambapo Mungu amekupa kusimama upate kuweza. Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haleluya. Hata wewe hapa ambapo Mungu amekupa kusimama unaweza katika yeye akutiaye nguvu. Usijione mnyonge. Hajakuweka kwenye huduma hii kwa bahati mbaya, hapana. Yamkini thamani yako haionekani machoni pa watu, si ndio? Lakini Bwana anaitazama thamani yako na anaiona. Kwa hiyo hupaswi kujidharau, hapana, usifanye hivyo. Na wala usiogope kusimama kwa zamu yako kwa eneo hilo ambalo Mungu amekupa kusimama. Kama ni mahala ambapo utakuja kufanikiwa sana kwa habari ya GIT, ni kwa habari ya wewe kusimama kwa zamu yako bila kuogopa katika eneo hilo na kutokujiona mnyonge. Haleluya.
Na kujiona kwamba kuna mtu mwingine atakuja asimame kwenye eneo hili, mimi siwezi. Kumbuka neno linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana hajakuokoa kwa hasara. Bwana hajakutoa kwa kutoa akakuleta mahali hapa JIT kwa bahati mbaya, ni kwa kusudi. Inahitaji uvae ujasiri wa kusimama kwa zamu yako ili matunda ya uwepo wako katika huduma hii yaweze kuonekana. Haleluya.